Hallelujah.
King Jesus Worship Center presents Bishop Charles Mwanda in a sermon entitled
The Lord is your shield and your stronghold.
So when God stirs up the nest,
Wakati Mungu anatikisa kiota,
that is my message today.
huo ndio ujumbe wangu siku ya leo.
When we read from Exodus chapter 3 from the verse 1,
Tunaposoma kitabu cha Kutoka mstari wa 3,
I believe you are a good student here.
nadhani nyinyi ni wanafunzi wazuri.
Don't go home without this message.
Usiende nyumbani bila ujumbe huu.
When God stirs up the nest,
Wakati Mungu anatikisa kiota,
all hell breaks loose.
nguvu za kuzimu zinafunguka.
When God stirs up the nest,
Wakati Mungu anatikisa kiota,
everything is disrupted.
kila kitu kinaharibika.
When God speaks,
Wakati Mungu anazungumza,
He disrupts everything.
anaharibu kila kitu.
Nature is disrupted.
Hali ya nchi inaharibika.
When God stirs up the nest,
Wakati Mungu anatikisa kiota,
everything, He disrupts your life.
kila kitu katika maisha yako kinaharibika.
Let us read from Exodus chapter 3 from verse 1. When God stirs up the nest,
Wakati Mungu anatikisa kiota,
He makes your life uncomfortable.
anafanya maisha yako yasiwe na starehe.
And in the eyes of man, your life painful.
Na katika maisha ya binadamu maisha yako yanakuwa magumu, machungu.
God stirs up the nest to make you wake up
Mungu anatikisa kiota kukufanya wewe uamke,
so that you can move into the purpose of your life.
ili wewe uingie katika sababu yako ya maisha.
When the eagle stirs up the nest,
Wakati ambapo tai anatikisa kiota chake,
the eaglet becomes uncomfortable.
wale watoto wake wanakuwa hawana amani.
When an eaglet is in its nest,
Wakati vile vitoto bado viko katika kiota,
they never think they can fly,
huwa havidhani kwamba vitaweza vikapaa juu,
because flying needs energy.
kwa sababu kupaa inamaanisha nguvu.
Soaring high needs power to go high.
Kwa hivyo unahitaji nguvu ili kwenda juu zaidi.
In the comfort zone,
Katika ustarehe wako,
man does not know that there is anything else outside of that.
binadamu huwa hajui kwamba kuna kitu kingine nje.
God comes in our life to stir up our nest.
Mungu anakuja katika maisha yetu ili kutikisa kiota.
When God wants to send you out,
Wakati Mungu anataka kukutuma, wakati Mungu anakuita,
when God calls you, He first of all stirs up your nest.
kwanza anatikisa kila kitu kiota cha maisha yako.
He makes your life uncomfortable.
Anafanya maisha yako yasikuwe na raha.
Everything goes wrong.
Kila kitu kinaenda katika hali ya kusambaratika.
And even your relatives disown you.
Wale ambao ni watu wako wa karibu wa familia,
Even your marriage can break up.
hata ndoa yako inavunjika.
When God stirs up the nest,
Wakati Mungu anatikisa kiota,
disrupts the nature,
anaharibu hali ya ukawaida wa nchi, anaharibu mpaka maisha yako.
disrupts your life. Moses grew up in the palace, very comfortable zone.
Alikuwa katika ikulu, maisha mazuri sana, akakuwa pale,
He grew up, he was educated well,
alikuwa na elimu nzuri,
but God knew the purpose of Moses.
lakini Mungu alijua sababu kuu ya Musa, kwa nini alimuumba Musa.
Why He created Moses. It came a time when God stirred up the nest of Moses,
Ilikuja muda ilifika muda Mungu akatikisa kiota cha Musa, na Musa akatupwa nje.
and Moses was thrown out the palace. Moses was thrown out of the palace.
Musa alitupwa nje ya hekalu, akaenda
He went and he was a shepherd,
na akaenda kuwa mchungaji,
looking after the flock of his father-in-law.
kuenda kuchunga kondoo wa babake mkwe.
A time comes in your life
Wakati mwingine katika maisha yako, wakati Mungu anatikisa kiota chako,
when God stirs up your nest. When God stirs up your nest,
wakati Mungu anatikisa kiota chako,
everything becomes wrong.
kila kitu kinakuwa kibaya.
And most of the time we blame the devil
Na wakati mwingi sisi hulaumu shetani
when God comes in our lives.
wakati shida inakuja katika maisha yetu.
God wants to keep you out of the comfort zone.
Mungu anataka kukuondoa katika ustarehe wako,
To keep you in the place of purpose and destiny.
kukuweka katika sehemu yako ya sababu na mwisho mzuri.
God wants you to spread out Your wings and you start flying by your own.
Mungu anataka uondoe bawa zako ili ukaweza kupaa wewe mwenyewe.
God wants you to find your own purpose.
Mungu anataka utafute sababu yako mwenyewe.
Why He created you.
Kwa nini alikuumba wewe?
He had a reason why you are here.
Alikuwa na sababu kwa nini uwe hapa.
He had a reason why you are in Mahonge.
Alikuwa na sababu kwa nini uko Mahonge.
God has a purpose for your life.
Mungu ako na sababu na maisha yako.
And until you find your purpose,
Na mpaka siku utajua hiyo sababu,
God will keep stirring up, shaking your life.
Mungu bado atazidi kutikisa kiota chako.
He will shake your economic life.
Atatikisa katika hali yako ya fedha, atatikisa hata afya yako,
He will shake your health. He will shake your social life.
atatikisa mpaka maisha yako ya ukawaida na watu, atakufanya urudi kiwango cha chini,
He will make you nothing in the community. He will make you a laughing stock until you wake up.
atafanya soko yako iishe mpaka wakati ambapo utaamka.
Are we together?
Amen.
When God stirs up your nest,
Mungu anapotikisa kiota chako,
you must find your purpose.
lazima utafute sababu yako,
You must find out why you are called Charles.
lazima utafute kwa nini,
Why I was born in Mahonge.
kwa nini nilizaliwa Mahonge, kwa nini,
Why? Until you find your purpose,
mpaka wakati utapata sababu,
you will remain a vagabond, moving here and there.
utabaki bado ni mtu wa kutembea kutoka sehemu moja hadi nyingine.
You must be in the will of God.
Lazima ukue katika ukubaliano wa Mungu.
You will only settle when you find your wings.
Utapata kukaa katika hali ya kawaida wakati utapata mbawa zako.
You must come out of the nest as an eaglet
Lazima utoke pale kwenye kiota chako kama mtoto mdogo wa tai, na upate mbawa zako mwenyewe na uanze kupaa
and find your own wings and start flying so that you may find your purpose.
ili uweze kupata sababu yako.
If you want to succeed in this world,
Kama unataka kufaulu katika maisha haya,
if you want to go find this world, you must find your purpose.
kama unataka kwenda mbali katika maisha haya, lazima upate sababu yako, lazima upate mbawa zako.
You must find your own wings. And flying needs energy,
Na kupaa inahitaji nguvu na nguvu.
needs power. And you must go against the wind, the wind.
Lazima uende kinyume na upepo,
You must go through the storm.
lazima uende chini ya mawingu.
Life of a Christian or salvation
Maisha ya Mkristo ama wokovu
is a warfare. It's a warfare.
ni vita vya kiroho.
You must move.
Lazima utoke,
You must fly above your adversities.
lazima upae juu zaidi ya uwezo wako,
Just because things are not working in life, it doesn't mean you are under satanic attack.
kwa sababu mambo hayaendi vizuri katika maisha yako haimaanishi kwamba uko katika ulimwengu wa kishetani.
You might be resting in a place where God had already left.
Unaweza kuwa umekaa sehemu ambayo Mungu tayari alikuwa ashaondoka.
You must find where God is
Lazima utafute mahali Mungu yupo.
and move where God is.
Na
When God stirs up the nest,
wakati Mungu anatikisa kiota chako, anaharibu katika kawaida wa nchi.
He disrupts nature. We must come out of our comfort zone.
Lazima tutoke katika ustarehe wetu.
We must know why God has called us, in which purpose.
Lazima tujue ni kwa nini Mungu ametuita na kwa sababu gani.
See yourself through the lens of who you are will stop you from seeing yourself through the lens of who God called you to be.
Amen.
When you see yourself in the lens of who you are,
Wakati unajiona wewe katika upanuzi wa wewe ni nani,
will stop you from seeing
itakufanya wewe uache kuona
in the lens of God of who you are.
kwa ule upanuzi wa Mungu anaoona wewe ni nani.
Because the way you see yourself is not the way God sees you.
Jinsi unavyojiona wewe sio jinsi ambavyo Mungu anakuona.
You must see yourself in the lens of God.
Lazima ujione wewe kwa upanuzi wa Mungu.
Don't see yourself in the lens of yourself.
Usijione katika upanuzi wako wewe mwenyewe.
That's why you need to know why God called you.
Lazima ujue, ndio maana lazima ujue kwa nini Mungu alikuita.
He disrupts everything for you. You become uncomfortable in every sector, in every area of your life.
Unakosa kuwa na raha katika hali zote kwa maisha yako.
When God wants to use you,
Wakati Mungu anataka kukutumia,
He makes you uncomfortable.
anakufanya unakosa raha.
So what you are going through Today.
Chenye unapitia wakati huu leo, Usije ukalaumu Mungu.
Don't blame God. Think about your life.
Fikiria kuhusu maisha yako.
Think of how you have been living.
Fikiria jinsi ambavyo umekuwa ukiishi.
Are you living in the lens of yourself or in the lens of God?
Je, unaishi katika upanuzi wako wewe mwenyewe ama upanuzi wa Mungu aliye juu?
Check your life.
Angalia maisha yako.
Look at your family.
Angalia familia yako.
I always tell my children, you must find your purpose.
Lazima upate sababu yako.
Did you live in the purpose of God?
Je, uliishi kwa kusudi la Mungu?
Did you live in the purpose of God towards the destiny that God made for you?
Je, uliishi katika kusudi la Mungu kuelekea katika ule mwisho mzuri amekuwekea?
There's no any other chance for you. The only way is for you to do the will of God.
Njia yako pekee ni kufanya sawasawa na mapenzi ya Mungu.
God is moving you out of the comfort zone. If you don't want that,
Kama hutaki hiyo,
then ask God, what is His will upon your life?
Uliza Mungu, je, kusudi lako ni lipi katika maisha yako?
Don't see us preaching here.
Usione sisi tukihubiri hapa,
You think we have nothing to do.
Ufikirie hatuna cha kufanya.
It's never too late with God. Never too late. God wants to use you in a big way. God always wants to shame your enemies.
Mungu kila wakati anataka kuaibisha adui zako.
He wants to shame your adversaries.
Anataka kuwaaibisha wale ambao wamekusudia.
Never give up.
Usiwahi poteza.
People will talk nonsense about you.
Watu wataongea upuzi juu yako.
You must find the purpose of God over our lives.
Lazima tafute kusudi la Mungu juu ya maisha yetu.
Never give up.
Usiwahi kufa moyo.
Don't look down upon yourself.
Usijidunishe.
And don't mess up.
For more of our sermons, please subscribe to our YouTube channel. You can also like our Facebook page, follow us on Instagram, King Jesus Worship Center Mombasa.
Stronghold.
We welcome you to worship with us. We are located in Mombasa, Makongo, Changamwe.
Nobody.